Uhaligani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, asante wewe ambaye umetenga muda kutazama kile ambacho tumekuandalia. Kubwa zaidi tunakuomba ukae na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Bwana, kumekuwa na tetesi ama kulikuwa na tetesi kwamba Simba wanamhitaji Manzoki kutoka Vipers ya Uganda pale, licha ya kwamba waliweza kumkosa kutokana na sababu wanadai zilizopo nje ya uwezo wao, ikiwa ni kutokana na kiwango cha pesa ambacho walihitajika kukilipa, lakini mabosi wa Simba wakashindwa kufikia maelewano ama makubaliano mazuri. Sasa tukiachana na habari hizo za Simba kwa Manzoki, unaambiwa sasa Yanga kumleta kiungo wa Vipers na sio mwingine anaitwa Bobosi. Ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Vipers FC Bobosi ambaye alitakiwa na Simba ila wakamkosa kutokana na mpunga kuwa mdogo. Sasa unaambiwa Yanga imetajwa kumnyatia kiungo huyo ili achukue nafasi ya Bigirimana ambaye amefeli pale Jangwani. Umeona eh? Sasa hizo ndo taarifa ambazo zipo pale Yanga, lakini pia kwa mdau wa michezo na burudani lazima zikufikie hizo. Kumbuka pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa sana hadi Simba kuvutiwa nao, licha kwamba pia walikuwa wakimhitaji Manzoki ambaye waliweza pia kumkosa. Manzoki kumbuka naye ni alikuwa mshambuliaji wa Vipers FC. Simba akaonekana kumhitaji, lakini mwisho wa siku yeye akatimkia kule China, na mambo yalivyo hivi sasa anaendelea kukiwasha kule. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Chia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zinakufikia hapo ulipo. Langu jina Liswale, italipishana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV, bye bye.